Mtazamaji, watu wawili wameripotiwa kufariki eneo la Lodwar, kaunti ya Turkana baada ya kusombwa na mafuriko. Mito ya Kalawase na Turkwel imesemekana kuvunja kingo zake. Shughuli ya uchukuzi kutoka Kitale hadi Sudan Kusini imetatizika huku malori yakishindwa kuendelea na safari. Wanafunzi wengi pia wameshindwa kuelekea shuleni kwa masomo kwani barabara hazipitiki. Maeneo ya Katilu, Kapedo, Kainuk, Kakuma na Lorikiama yameathirika pia. Wenyeji sasa wanaitaka serikali kusaidia katika kutoa msaada wa dharura.
Kile ningeomba serikali ni kwamba hadi lini, mpaka lini ndio hii daraja imalizwe, ndio watu wetu wakome kuingia kubebwa na maji, ndio serikali ndio ichukulie maanani. Tungeomba kama wakaaji, hii mto hii ilianza mwendo wa saa 10 kufurika mpaka hadi ya saa hii mwendo wa saa 12 bado hii mto bado inafurika. Pia wasafiri bado wote wamefurika hapa kwa sababu ya mto huu. Je, tunaomba serikali ifanye mikakati ama itoe authority yake kwa hao engineer ambao wanaendelea kutengeneza barabara hii, warudi nyuma kwanza hapa kilomita 0 wamalizie daraja hii, ndio watu wetu waweze kuvuka kwa njia nzuri.
Na imekuwa muda mrefu tukiumia, mpaka sasa hakuna kitu wametekeleza. Tumeathirika kabisa. Hata maji saizi bado imejaa. Saizi mimi hata sijui saizi mahali nitaenda kulala, kwa sababu huko ndio kwangu, kila kitu yote imebaki huku.